Wababe wawili kwenye ulimwengu wa soka bado wanakimbizana kwenye ishu ya kuandika rekodi, ambapo kila mmoja anazidi kupambana kuweka mambo sawa. Ukitaja wachezaji wawili ambao wanatawala soka la dunia kwa zama za sasa, ikiwa ni katika kipindi cha miaka 12, huwezi kuacha kumtaja Cristiano Ronaldo raia wa Ureno na Lionel Messi mwamba raia wa Argentina. Wachezaji hawa wameweza kuchukua Ballon d'Or 11 wote wawili, idadi kubwa kwao, ambapo katika hili mbabe alikuwa ni Messi ambaye amechukua tuzo hiyo kubwa mara 6 na Cristiano akichukua mara 5. Katika kipindi ambacho Messi aliweza kusepa na tuzo hiyo ya Ballon d'Or, alikuwa ndani ya klabu ya Barcelona na Cristiano yeye amepata mafanikio akiwa anatumikia klabu tofauti tofauti ikiwa ni pamoja na Manchester United, Juventus na Real Madrid. Kwenye kitengo cha kufunga hat-trick hapa Ronaldo kampoteza mazima Messi, ambapo jumla Ronaldo amefunga hat-trick 58 huku mshikaji wake Messi akiwa na hat-trick 55. Messi amefunga hat-trick 48 kwa ngazi ya klabu na 7 akiwa na timu ya taifa ya Argentina, wakati Cristiano amefunga hat-trick 48 kwa ngazi ya klabu na 10 akiwa na timu ya taifa ya Ureno. Katika hat-trick hizo inaonyesha kuwa asilimia 50 sawa na hat-trick 31 Cristiano Ronaldo amefunga kwa mikwaju ya penalty na Messi ikiwa ni asilimia 25 sawa na penalty 14. Nyota hawa wawili wote ni washikaji na majina yao pia yameorodheshwa kwenye orodha ya wale wanaowania tuzo ya Ballon d'Or ya mwaka huu. Pia wakiwa kwenye majukumu ya timu zao za taifa, wanavaa vile vitambaa vya unaodha. Acha kazi iendelee. Endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii YouTube, Instagram, Facebook na Twitter. Mimi ni Petro Mzigu.
Tukutane kwenye maonesho ya sita ya bidhaa za viwanda kuanzia tarehe 3 Disemba mwaka 2021. Wote mnakaribishwa.
Uzalendo ni kupenda kutumia vitu vya nyumbani, na sisi tunajipa jukumu la kukuonesha viwanda mbalimbali hapa nchini Tanzania ambavyo vinafanya kazi kubwa kabisa ya uzalishaji wa bidhaa. Leo tupo maeneo ya Igingilanyi ambapo hapa unaanzia uzalishaji wa maziwa ya Asas. Bila shaka umewahi kuyasikia au umewahi kuyatumia maziwa bora kabisa yanayozalishwa hapa nchini Tanzania na wazalishaji wa ndani wazalendo kabisa hawa.
Naitwa Abdul Twalib Ali kutoka Asas. Natumia bidhaa za Tanzania. Nunua bidhaa za Tanzania, jenga Tanzania. Tukutane maonyesho ya viwanda na biashara Disemba mwaka huu. Asanteni sana.
Tumia bidhaa za Tanzania, jenga Tanzania.